Tunaishi kwenye ulimwengu ambao unatatanisha kidogo. Tunaishi kwenye jamii ambayo inatatanisha kidogo. Usipoweza kucheza na jamii unayoishi nayo, ndugu zako, majirani zako, uliosoma nao, unaweza ukafata mkumbo. Kwa sababu gani nasema hivi? Tunaishi kwenye jamii ambayo ukiwa umepata cheo, ukiwa umekuwa mtumishi wa umma, ukiwa umekuwa kiongozi, wanataka washuhudie maendeleo ya haraka kupitia wewe. Usipokuwa na maendeleo ya haraka, jamii itaanza kunyosha kidole, yule ni mtu mjinga sana yule. Amekuwa na cheo kikubwa lakini mbona afanye maendeleo ya haraka? Utaanza kulinganishwa na watu wa ovyo. Unamwona mtoto wa fulani yule ana miaka 3 kazini, ameshamjengea nyumba baba yake nzuri kabisa, ameshanunua magari matatu. Huyu ni mtu mpuuzi tu. Amekuwa katibu tawala hapa miaka 3 4, lakini ana nyumba moja na kagari kake moja. Huyu ni muhuni na huyu ni mtu wa maana. Tunaishi kwenye jamii ya namna hiyo. Na jamii hiyo hiyo ambayo inakunyoshea kidole wewe, inakulaumu wewe kwa sababu wewe ni mtu mwadilifu, na ikampa sifa mtu ambaye ni wa hovyo lakini anafanya maendeleo ya haraka kwa pesa za hovyo. Jamii hiyo hiyo baadaye inaanza kulalamika kwamba kwa nini maendeleo ya nchi yanapatikana kwa haraka? Kwa nini kuna viongozi wanachukua rushwa? Hawajui kumbe rushwa ambazo wanazilalamikia ndizo hizo ambazo zinajenga majumba makubwa, ndizo ambazo zinanunua magari ya kifahari, na kwenye jamii wanaishi nazo na wanamsifia mtu wa namna hiyo. Mmenielewa ninaposema hivyo? Tunaishi kwenye jamii ambayo mtu wa hovyo tajiri anasifika, mtu wa maana akiwa na hali yake ya kawaida anaonekana sio mtu wa maana. Usipoweza kubalance, usipoweza kujua kwamba naishi kwenye jamii namna gani, yale maneno, zile kauli za kukatisha tamaa zinaweza zikakupelekea ukaingia kwenye mkenge na wewe kutaka pesa za haraka ili kusudi ufanane na hao ambao wanakulinganisha nao. Sasa ni lazima jamii zetu pia tuanze. Kuna mzee wangu amesema vizuri sana, lazima tuwe na jamii ambazo mtu au mzazi lazima aanze kumuuliza mwanaye, wewe umeajiriwa hapa kazini una miaka 3 tangu umepata ajira, wewe mwanangu nakujua, lakini miaka hii 3 haya maendeleo unayoyafanya, nyumba hii ya milioni 50, gari hii ya milioni 100, nyumba ile pale umejenga pale milioni 100, wewe mshahara wako unao kiasi gani? Tukiweza kujenga jamii ambayo inaweza kujikagua yenyewe, nchi yetu itapiga hatua kwa kiasi kikubwa sana. Lakini tukimtegemea CAG peke yake ndo aje aone wapi kuna udhaifu, sisi tumekaa kwa sababu ni mwanangu ananiletea mambo mazuri mazuri, kwa sababu ni mwanangu ananijengea jumba la kifahari wakati mshahara wake ni shilingi 500,000, mshahara wake ni shilingi milioni 1, amejenga nyumba ya milioni 100 ndani ya miaka 2, ukamsifia mwanao. Lakini ukienda kwenye mitandao ya kijamii unalaumu kwa nini watu wanapiga serikali, wakati wewe mwanao anapiga haumkemei. Tukiweza kujenga taifa ambalo tunaanza UCAG kwenye ngazi za familia, mimi naamini taifa letu tutapiga hatua kwa kiasi kikubwa sana. Lakini tukimwachia CAG peke yake au tukamwachia Mheshimiwa Rais peke yake ahangaike na hao watu wa ovyo, itatuchukua miaka mingi mpaka kuja kufikia taifa la ahadi au nchi yetu ya ahadi ambayo sote humu tukipenda tuifikie. Uongo kweli? Kwa mimi nataka, mimi naomba na mimi nawashauri, tunapopata fursa ya kukutana na hivi na kuzungumza, lazima tuelezane ukweli, lazima tukumbushane mambo kama haya, kwa sababu hakuna namna ambavyo hii nchi itaendelea bila sisi sote kushikamana. Tukimwachia mtu mmoja tu ndio anakemea wezi, tukamwachia Mheshimiwa Rais peke yake ndio anapambana na wezi, tukamwachia CAG peke yake ndio aanze kukamata wezi. Sisi tupo tunapishana na matapeli wapo, tunapishana na wezi wa mali za umma wapo. Sisi hatuanzi kuwachukulia hatua na kuwanyoshea vidole, taifa letu itakuwa ni ngumu kupiga hatua.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi Wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.